Stori kubwa kwa sasa duniani kwenye upande wa kisiasa ni Marekani kumkamata rais wa Venezuela yani yuko chini ya mikono ya serikali ya Marekani. Sasa stori mpya kuhusiana na stori hii ya Rais Maduro na Donald Trump ni kwamba serikali ya Cuba imeweka wazi kuwa watu 32 wameuawa wakati wa shambulio la kumkamata Rais Maduro. Hii ni story mpya na ambayo inazungumziwa sasa hivi, na as we talking Cuba kuna tunasema zile kuna maombolezo, wameweka siku ya maombolezo. Sasa hii ni taarifa kutoka serikali ya Cuba, imesema kuwa raia 32 wa Cuba wamefariki dunia kufuatia mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na vikosi vya Marekani nchini Venezuela mapema Jumamosi. Katika operesheni hiyo, rais wa Venezuela Nicolas Maduro na mkewe Cilia Flores walikamatwa, huku rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel ametangaza siku mbili za maombolezo nchini kwao. Awali, waziri wa ulinzi wa Venezuela aliripoti kuwa walinzi kadhaa wa Maduro waliuawa wakati wa operesheni hiyo. Maduro anatarajiwa kufikishwa mahakamani nchini Marekani siku ya leo, tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na nikukumbushe tu kwamba ni masaa machache tu au niseme ni muda mchache tu umepita tangu Rais Donald Trump atoe tamko tena kwamba wataivamia tena Venezuela wakiendelea na vurugu. Yani itavamiwa tena Venezuela kama wataendeleza vurugu. Huyu ni rais wa Marekani Donald Trump, yeye amesema kuwa Marekani itavamia tena Venezuela kama Venezuela wasipokuwa na mwenendo mzuri. Trump anasema kuwa wao na jeshi lake la Marekani wataivamia Venezuela kama wasipokuwa na mwenendo mzuri. Amesema hayo ni siku moja tu baada ya kumkamata rais wa Venezuela Maduro na mkewe, huku viongozi wa kijeshi na makamu wa rais wa Venezuela wakiendelea kuishinikiza mahakamani kuwaachia haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo sasa hivi dunia inazungumza kuhusiana na Donald Trump na rais wa Venezuela Maduro. Na kama unakumbuka hata China ilimtaka au inaendelea kumtaka Marekani au Donald Trump kumwachia rais wa Venezuela Nicolas Maduro, ikidai kuwa hatua hiyo ni kuingilia masuala ya ndani na kukiuka sheria za kimataifa. Beijing pia imesisitiza kupinga shinikizo la kisiasa na kuhimiza mazungumzo ya kidiplomasia badala ya vitendo vinavyohatarisha utulivu wa kimataifa. Story ni kubwa sana hii ya Marekani na Venezuela, na Donald Trump ameendelea na msimamo wake ule ule kwamba wao wanataka utulivu kwa Venezuela, na kama wakiendelea na vurugu hizo basi wataenda tena kufanya yao kama ambavyo wamefanya kwa Maduro. Na kama unavyojua, Donald Trump anadai kwamba Maduro ni dikteta, yupo kwenye mtandao wa kiharifu. Kwa hivyo anasema kwamba kumchukua Maduro yani ni kama wanaokoa, kwa sababu Maduro ni dikteta haramu kabisa, na amemshtaki kuwa ni kinara wa mtandao mkubwa wa uhalifu uliokuwa ukisafirisha kwa kasi au niseme kiasi kikubwa dawa za kulevya haramu kwenda Marekani. Lakini pia anasema amewaachia watu wenye wasiokuwa na akili timamu kwenda nchini Marekani. Anawaacha kutoka Venezuela waende nchini Marekani. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo Donald Trump anamshutumu navyo rais wa Venezuela, na ndio maana amemweka chini ya ulinzi. Na anasema kama wakiendeleza vurugu basi wataenda tena Venezuela pale wataivamia tena Venezuela. Kwa hiyo kumekuwa na matamko tofauti tofauti kwa viongozi tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti kuhusiana na Donald Trump kumteka Au kumkamata rais wa Venezuela, lakini msimamo wa Donald Trump uko pale pale kwamba huyu bwana ni dikteta tena hatari sana, lakini pia yuko kwenye mitandao ya kiharifu na amekuwa akifanya hivyo, sijui madawa ya kulevya, amekuwa akiwatoa watu Venezuela, wananchi wa Venezuela kuwapeleka Marekani, vitu vingi sana ambavyo anamshutumu navyo. Kwa hivyo dunia sasa hivi imekuwa ikizungumzia sana sana hali hii ya Marekani kuishambulia Venezuela na kumkamata rais wa Venezuela na mke wake. Na Donald Trump na yeye amezidi kutoa matamko yake kuhusiana na swala hili, na msimamo wake ni ule ule kwamba alichokifanya ni sahihi kwa sababu huyu bwana ni dikteta, na kama Venezuela wakiendeleza vurugu hizi basi wataivamia tena na vita itaendelea. Sijui ambacho kitaendelea, lakini mitandao mbalimbali inaripoti msimamo wa Donald Trump, na yeye kupitia akaunti zake tofauti tofauti za mitandao ya kijamii anazidi kusisitiza msimamo wake, huku akisema huyu bwana ni dikteta na anatakiwa kudhibitiwa. Una lolote? Acha comment yako. Mimi naitwa Sarafina Jerry.